Wote tunafahamu kwamba ndoa ya msemaji wa zamani wa Yanga na Simba Haji Manara na Zailisa imevunjika na vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana hiyo, lakini msanii wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba aliongea na waandishi wa habari ambao walikuwa wanataka kusikia maoni yake kuhusiana na swala la ndoa ya Haji Manara kuvunjika, na ikiwa ni Manara ameoa kwa zaidi ya mara 4 na ndoa zake zote zimevunjika. Alikiba akatoa maoni yake kuhusiana na hilo na akasema kwamba amtakie kila la heri, sio kizuri ndoa kuvunjika, lakini pia inakobidi huwezi kulazimisha kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Akatoa nasaha zake na kumshauri, kitu ambacho kilionekana pia Haji Manara alikipokea kwa positive na alikuwa anaamini ni kitu chema. So Haji Manara amechukua video na kuposti mtandaoni katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya: nasikiliza nasaha zenu, ushauri wenu na hata faraja zenu wote. Wengi wenu mnaandika na kuongea mambo sahihi. Mimi kama mtu mzima kuna mengi nitayazingatia huko mbele ya safari. Kwangu huu ni upendo mkubwa ambao hata sikutegemea kutoka kwenu, hususan baada ya kutojibu kitu nikawa najisemea mtacheza ile biti ya kwanza. Nimewasikia pia dada zangu wengi kuhusu nikiamua kuingia katika mahusiano nizingatie na umri, tuombeane dua inshallah. Nimeona niwaandikie hili msione sitambui faraja zenu na kushindwa kuwajibu wote, hata wanaokuja DM inbox. Again niseme thanks guys. Na haters ni vizuri mkaendelea kunitusi mitandaoni huku mioyoni mwenu ikifahamu ukweli. Nyie nao ni watu na lazima muwepo katika hii dunia, na still nawapenda pia na naendelea kuwaombea dua njema kwa Mungu. Kitu kimoja tu nisisitize, haitotokea kumjibu mtu cause najua ukimya huu una falsafa nzito na ukweli halisi utajiachia wenyewe soon inshallah. Akammention Alikiba, akamshukuru kwa kile ambacho amefanya. Hayo ndio mawazo au maoni ya Haji Manara kuhusiana na comment ya Alikiba kuhusiana na ndoa yake iliyovunjika. Hapa na TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma, mwanando producer wangu ni Edwin TZA.